An insurance court, this is the judge, and we can hold them accountable.
Kwingineko, jaji wa mahakama kuu kitengo cha makosa ya jinai Lilian Mutende amependekeza uwepo wa mahakama ya nje kusuluhisha makosa madogo madogo. Haya yamejiri kwenye kongamano maarufu Beyond Bars Conference ambalo limefanyika hapa jijini Nairobi, lililowavutia zaidi ya wanawake 200 waliokuwa wamefungwa kwa makosa tofauti tofauti. Catherine Imuraget anaarifu zaidi.
Jaji Mutende amehamasisha idara ya jela kuzingatia mafunzo ya jamii kwa wafungwa walioachiliwa na wanajamii katika juhudi za kupambana na upapanyaa.
Each one of you to embrace the spirit of this conference. Let us work together to build a justice system that is fair, equitable, and responsive.
Naye kamishna msaidizi wa magereza Miriam Nyamwamu ameongeza kuwa magereza yamefurika na watu waliohukumiwa na makosa madogo madogo, akisisitiza kwamba wanawake hao hujipata kwenye hali hiyo kwa sababu ya kutofahamu sheria. Amependekeza kuwe na mafunzo ya kisheria kwa wafungwa wanaoenda kujibu mashtaka.
Currently, we have 2,869 women who are convicted across the country. We also have 1,343 unconvicted, which means the ones who are awaiting trial process.
Amewaomba washikadau sekta mbalimbali kushirikiana na mahakama na magereza ili kuhamasisha jamii dhidi ya unyanyapaa kwa wale ambao kifungo chao kimekamilika na kuachiliwa huru. Kutokana na unyanyapaa wanaopata wafungwa ambao wameachiliwa huru, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Clean Start Teresa Njoroge ameanzisha shirika hili ili kuwawezesha wawe na ushawishi katika jamii.
So we are addressing those root causes by providing economic empowerment, decent income generating opportunities that Clean Start has set up for these women upon release from prison across the country.
Hata hivyo, wanawake waliofungwa kwa makosa madogo madogo na kukosa kupata haki wameelezea mahangaiko yao baada ya kutafuta ajira na kunyimwa sababu ya historia ya kufungwa. Wameiomba serikali sasa kuwapa mafunzo wanawake wanaoachiliwa baada ya kifungo chao kukamilika.
So I was sentenced to 4 years in prison. I completed 3 years and 1 year on parole. So I came home and the reentry process was a struggle. And what I would love for the Kenyan government to do is to provide education for the women and the men when they come home from prison. It's so important for them to earn an education so that they can change their lives and make a better Kenya.
Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.